إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeyote amchaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia faraja, ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya mazonge, majanga, mitihani itakayomfika. Wabitali atamruzuku kupitia nyanja asizozitaraji. Ndugu zangu katika imani, somo gani walichukua kupitia funga ya Ramadhani? Arrahma warrafa walmusamaha. Arrahfa warahma walmusamaha ndiyo somo mama ambalo twatoka nalo katika funga ya Ramadhani. Ondoka leo basi, kajipange na matatu hayo: upole, huruma na kusameheana. Funga ya Ramadhani mpaka inakwisha inatoa masomo mengi mno, lakini masomo mama ni matatu: upole, huruma na msamaha. Ametuletea Rabbal Alamin funga ya Ramadhani tujijenge, tuwe wapole fima bainana, nataraham fima bainana, natasama fima bainana, tufanyiane upole, tuhurumiane, tusameheane. Unapoisoma aya nambari 183 sura ya pili, Surati al-Baqara, chukua maana, chukua tafsiri, lakini nini falsafa yake unayoondoka nayo hapo? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi wale ambao mlioamini, mumelazimishwa ninyi ibada ya funga na si kwa maonevu, kama ambavyo tayari walilazimishwa wafuasi wa mitume wengine waliotangulia kabla yenu. Nini target yake? La'allakum tattaqun. Munapofunga sawa sawa, mkazingatia vigezo na masharti, maana yake mnakwenda kutokea wacha Mungu. Arrafa warahma walmusamah. Rabbuna alam, Mola wetu wajua kwamba tumemkosea sana kabla ya Ramadhani, tumeyumba katika maisha yetu kabla ya Ramadhani. Akaileta Ramadhani kwa sababu ya huruma na upole wake, ili mradi tuangushe mitelezo, dhambi, makosa ya nyakati zilizopita, atusamehe. Je, hapo nyuma wakati wewe unateweza msamaha wa Mwenyezi Mungu, wakati wewe unateweza upole wa Mwenyezi Mungu, wakati wewe unauteweza huruma wa Mwenyezi Mungu kwa sala yako, kwa Funga yako, kwa nyiradi zako, kusoma kwako Qur'ani, kusikiliza kwako mawaidha, haya yote wayafanya bila shaka unatafuta huruma wa Mungu, unautafuta upole wa Mungu, unautafuta msamaha wa Mungu. Swali la msingi, hapo nyuma wewe huna wale ambao walikukosea? Kama wewe wauteweza msamaha wa Allah Jalla Subhana, kwa nini ufikiri pia kuwasamehe wale ambao walikukosea, ili nawe usamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad, kwa nini aseme afdalu sadaqati fi Ramadhan, bora tamu mno ya sadaka ile ambayo walitoa ndani ya Ramadhani? Huruma, huruma. Kuna watu wamekaa kutwa nzima hawajala kitu, lakini hali yao ya kiuchumi ni duni. Wanachotarajia kutoka kwa wenye uwezo wawasaidie. Huruma ule ambao unausoma pale ndio sawa na huruma ambao wewe utafuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe wautafuta huruma wa Allah, kwa nini usiutazame huruma wa viumbe wake katika ardhi? Hawana uwezo, wewe una futari ya leo, ya kesho na kesho kutwa, basi walau mpunguzie mmoja futari ya siku moja, mpunguzie, wagawie wenzio, watazame wenzio, ni huruma. Ramadhani inatufundisha vingi sana, lakini vitu vya msingi ni vitatu: upole, huruma, kusameheana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد ولد عدنان. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته إلى يوم الدين وبعد. مرة ثانية فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث يقول مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sema yeyote atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamfanyia wepesi, atamjalia wepesi mtu huyo katika mambo yake. Tiba, kafara ya myumbo wa majambo, mitihani na misukosuko ni kurudi katika mstari anaoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndicho kilichosemwa katika aya nambari 183 sura ya pili, surati al-Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmelazimishwa kufunga kama ambavyo waliopita hapo nyuma kabla yenu walilazimishwa ibada hiyo. Kwa maumivu, lakini lengo mpate kuwa wacha Mungu. Na tumesema ucha Mungu ni tiba ya mitihani, mazonge yote katika maisha yetu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Lakini ikiwa twafunga ili tutokee kuwa wacha Mungu, na moja katika faida za ucha Mungu ni kufungukiwa katika yale mazonge yanayotusumbua. Kila unapokwenda mbele unaona mikwamo inakuzidi, rudi, fanya mahesabu, angalia wapi nateleza, wapi nimekosea, wapi nayumba, wapi siko sawa. Rekebisha, utaona mambo yako. Lakini funga yenyewe ambayo inatupeleka katika ucha Mungu, na ucha Mungu ni moja katika vyanzo vya mafanikio ya wanadamu.
Mungu kwa lugha nyepesi ni kutekeleza atakayo Allah na kuyakimbia asiyoyataka kwetu Allah. Kiasi Allah tuone maeneo ambayo anatutaka tuwepo, lakini pia Allah asituone tusipatikane katika maeneo ambayo hatutakiwi kuwepo. Tabia njema, mahusiano mazuri, mafungamano bora ni katika yale ambayo Allah anatutaka tuwe nayo. Katika tabia njema, mahusiano mazuri, mafungamano mazuri, ndiyo tunakwenda kuona sehemu katika yale ambayo funga ya Ramadhani inatutaka ama inatufundisha: upole, huruma, kusameheana. Hamuwezi mkawa na mahusiano mazuri kama hamuna tabia ya kusameheana. Mahusiano mazuri yanapatikana mkijenga mfumo wa kuhurumiana na kusameheana. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowaambia masahaba, Mtume akiwa katika mimbari yauma aljumua, anaongea na masahaba, anawaambia arrahimun yarhamuhumur rahman, ala farhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Wale wenye tabia ya huruma wakawahurumia wenzao, wakawafanyia upole wenzao, wajijue kuna ofa kwa Allah. Ukitaka uhurumiwe na Allah, hurumia wenzako. Mtume akafunga maneno yake akawaambia, ala, amkeni wanafunzi wangu, amkeni umma wangu, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, wahurumieni wenzenu mnaoishi nao ardhini, atakuhurumieni Mola wa mbinguni. Ndio kitu tunachokisoma katika Ramadhani, huruma. Leo unalia, unaimba kwa masikitiko, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. E Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndiye mwingi wa kusamehe. Allahumma innaka afuun, E Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndiye mwingi wa msamaha, tena tuhibbul afwa, ulivyo Mola wetu wapenda sana kusamehe. Waja zako wanakukosea, lakini wapenda Mola wetu kusamehe. Tuhibbul afwa fa'fu anna, basi tusamehe sisi waja zako dhaifu. Kumbe wataka msamaha wa Allah, kuna nini kinakutesa hata usiwasamehe wenzio? Wakati wewe walia wataka msamaha kwa Allah, lakini mbona hauko tayari kuwasamehe wenzio? Ya tawwabu tub alaina wasamihna fima janaina. Unasema maneno haya, ewe mwingi wa toba, ewe mwenye kupokea toba za waja zako, tub alaina, pokea toba zetu na sisi, wasamihna fima janaina, na tusamehe sisi katika yale ambayo yasiyofaa tuliyoyachuma kabla ya Ramadhani. Wasamihna fima janaina. Na pengine mkasema warhamna waliwalidina, tuhurumie sisi pamoja na wazazi wetu. Wataka kuhurumiwa? Wataka wazazi wako wahurumiwe? Mbona wewe wahurumie wenzio? Mbona wewe huwasamehe wenzio? Ramadhani inatufundisha upole, kuhurumiana, kusameheana. Allah alipofunga mwishoni kwenye aya tuliyoisoma 183, la'allakum tattaquna, fungeni sawasawa, fuateni vigezo na masharti, hakika mtatoboa, mtakuwa katika wacha Mungu. Unafikaje kuwa mcha Mungu na madudu chungu mzima? Tafsiri yake Mungu atakusamehe. Hii ndio tafsiri yake, ndio falsafa yake. Allah atakusamehe yako yote. Akishakusamehe wewe unatoboa, unakuwa katika wacha Mungu. Wataka kuwa mcha Mungu, wataka kuhurumiwa, wataka kusamehewa, kuwa mpole, Jishushe, kubali kuwasamehe wenzio, wapokee wale ambao uliwakataa jana na juzi, ukawaambia sitokusamehe mpaka kiyama, kwa kuwa una shida ya msamaha. Sasa wapokee, wakaribishe, washike mkono, kuwa nao, wasamehe, nawe Allah atakusamehe. Mungu atujalie tuwe watu wepesi wa kusameheana, kuhurumiana, kufanyiana upole. Allah atuweke katika mikono yake ya mapenzi na huruma. Allah atutengeneze nyoyo zetu sisi na familia zetu, atusamehe sisi na wazazi wetu na ndugu zetu. Ala sallu ala habibillahi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حنيف المحراب الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى علينا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا وحل منا جميع العقد يا رب العالمين، وارحمنا ولوالدينا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وأصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا يا رب العالمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم.